Robert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Leo tuko katika eneo hili kuangalia namna matumizi ya maji katika mto huu Mbarali ambao kwa hakika ndio unakwenda kuunganisha maji yake katika mto mkuu Ruaha, mto Ruaha mkuu, na ambao huu mto Ruaha mkuu ndio unaokwenda moja kwa moja katika mto Rufiji, na kwa hakika maji haya haya ndio yanayokwenda sasa kuzalisha umeme mkubwa wa Stiegler's. Kwa hiyo ni ziara mojawapo ya kuja kuangalia matumizi sahihi ya maji, lakini tulichogundua ni kwamba kuna mahala pengi bado maji haya hayajatumika vizuri. Kama mnavyoona hapa eneo hili tulipo, wananchi wetu wamejenga ama wamepasua mfereji kwenye kona, jambo ambalo kwa mujibu wa wataalamu ni hatari kubwa sana. Lakini upasuaji huu unahatarisha moja kwa moja uhai wa mto Mbarali, unahatarisha uhai wa mto Ruaha na unahatarisha hata uhai wa mito mikubwa mingine, na zaidi unahatarisha miradi mbalimbali ya kiuchumi ambayo inategemewa kuanzishwa kwa kutumia maji haya. Labda nirudishe nyuma kidogo kwamba maji haya yaliyopasuliwa hapa yanaelekea wapi? Kuna eneo hapo linaitwa Mnazi. Eneo hilo kwa muda mrefu sana inasemekana kwamba huko kuna wakulima wadogo wadogo, lakini naomba Watanzania na umma wa dunia uelewe kwamba huko hakuna wakulima wadogo wadogo. Kuna wakulima wakubwa kabisa ambao wana uwezo wa kukodi magreda na akakata miezi 3. Greda nadhani mnajua kwamba inaweza ikakodiwa kwa saa, lakini lina uwezo kukaa hata kwa miezi 3 kwa sababu wana uwezo wa kulipa fedha. Huko mahali kuna zaidi ya hekta 6,000 ambazo zimedondoshwa miti na watu wanalima mpaka kwenye kingo za mto, na imekuwa ni hatari kwa uhai na ikolojia ya mto Ruaha kwa upana wake. Lakini tunapozungumza kuhusiana kulinda mto huu, kumekuwa kuna malalamiko ya baadhi ya wananchi, wakiwemo wananchi wa kijiji hiki cha Warumba. Hao wakulima wakubwa walioko katika eneo la Mnazi wanawatumia sana wananchi wa Warumba kuonekana kwamba wananchi hawa wananyanyasika, wanapoteza haki zao, wanapoteza viwanda, wanapoteza ajira. Lakini ukweli ni kwamba ofisi ya bonde imetoa vibali zaidi ya mifereji 100 katika ukanda wote huu wa Mbarali. Lakini hii mifereji mingine haina vibali kwa sababu mtaalamu amekwisha sema kwa nini hakuna kibali. Lakini jambo kubwa ni kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais alishaunda kikosi kazi cha kuangalia na kutoa mapendekezo yao kwamba tufanye kitu gani. Lakini jambo moja alilolisema ni kwamba lazima kuwe kuna matumizi endelevu ya maji. Serikali haikatazi watu kumwagilia, tunaruhusu watu wamwagilie, lakini tunataka maji yanayokwenda mashambani yarudi tena kwenye mto ili maji haya yaweze kutiririka kwa ajili ya uhai wa hifadhi ya Ruaha, uhai wa bwawa la Mtera, uhai wa mabwawa mengine tena ya umeme, uhai wa mradi mkubwa wa Stiegler's unaojengwa na Mheshimiwa Rais kwa zaidi ya trilioni 6.5. Ni mradi mkubwa sana ambao ukifeli wale wabaya wetu watatucheka sana. Kwa hiyo tunahamasisha Watanzania wenzetu waweze kulinda mto huu, waweze kulinda ikolojia ya mto huu ili angalau miradi yote ambayo imekusudiwa iweze kutekelezwa. Lakini jambo la pili kubwa sana ni kwamba unapotaka kuwa na mfereji kama huu wa umwagiliaji lazima upewe kibali. Lakini hapo wenzetu walikushaanza kujenga bila hata kupewa kibali. Kwa hiyo maana yake kwa lugha nyepesi kulishaanza kuwa na hali ya uchochezi ambayo walikuwa wanaipangia serikali iweze kutoa kibali mahali ambapo si rafiki. Na jambo ambalo naweza nikaisi na kuishauri ofisi ya bonde ni kwamba kuna mfereji wa Mwenda Mtitu, ambao mfereji wa Mwenda Mtitu hata ukiangalia eneo letu huku kuna baadhi ya watu wanafaidika na huo mfereji. Ningeshauri ndio mfereji ambao utafutiwe kibali, lakini sio mfereji huu uliopo hapa, kwa sababu huu upo kwenye kona, unahatarisha mto wenyewe. Kama mlivyoona hapa tumeshaanza kupanua eneo hili kwa sababu maji yakija kwa kasi, haya maji yakija kwa kasi yanaharibu huku, kwa sababu huku yamefanyaje ndugu zangu? Kuna watu tayari wamekusha pasua ili mfereji ambalo ni kinyume kabisa na utaratibu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza kisheria hairuhusiwi. Mbili, kuna kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais kilikushatoa maazimio 17. Lakini namba tatu ni kwamba hao wenzetu ambao wanatumia huu mto huku ni wakulima wakubwa, na kuna hata mtu mmoja wapo alishawahi kuwa waziri kwenye serikali hii ambaye alikuwa akimsumbua sana mheshimiwa huyu kwa ajili ya kutoa kibali cha mto huu, na mpaka sasa kwa uadilifu wake hakutoa. Sasa ni jambo ambalo mnaweza mkaona picha halisi kwamba tunapigana na watu ambao ni wakubwa na si watu wadogo, watu ambao wanaweza kujenga limfereji hili kama mnavyoliona mpaka huko, wenye fedha nyingi, watu wanaoishi Mbeya na nchi ya Mbeya. Kwa hiyo mimi nafikiri tukomeshe katabia haka kwanza, na katabia ka kumdanganya hata Mheshimiwa Rais kupeleka taarifa ambazo sio sahihi. Waliomba kibali kwamba huko kuna hekta 1,000, lakini kuna hekta zaidi ya 6,000. Ukienda pale imekuwa ni jangwa, wamekata miti hovyo. Sasa niwahamasishe tu ndugu zangu wana Mbarali, Ndugu zangu wa Mbeya, ndugu zetu wa Tanzania kwa upana wake, kwamba wanachokifanya wenzetu hawa, baada ya miaka 15 mto huu utapotea kabisa. Na tunachokifanya sisi, tunataka angalau tuweke uhai wa mto huu kwa zaidi ya miaka 100. Lakini kama unavyoona, mto huu tukiruhusu haya kila mmoja aweze kuchota maji hapa kwa kukirieti hii mifereji, ndani ya miaka 7, miaka 10 maji yote yatakuwa hayapo. Na kama mlivyoona mtaalamu amekwisha sema, sasa tufanye kitu gani? Hatuwezi kuruhusu sheria kuvunjwa kienyeji. Lazima tuwe wakali ili angalau tuweze kuhakikisha Tanzania mpya iliyokusudiwa inafikiwa. Lakini wananchi wamekuwa wakijitetea kwamba tunahatarisha ajira zao, tunahatarisha viwanda, tunahatarisha sijui vitu gani. Leo hii Mbarali ndio wanaolalamika kwamba umeme unakatika katika sana. Naomba jibu liwe wazi kwamba unakatika katika sana kwa sababu matumizi ya maji yamekuwa si endelevu. Na tumekuwa tuna umeme wa maji, hatuna umeme wa aina nyingine tena. Umeme wa maji huu unategemea vyanzo hivi vya maji. Sasa tukitunza hapa umeme utakuwa vizuri, na tukitunza kwa pamoja umeme hutakatika. Sasa kama tunakusudia kuwa na viwanda vikubwa, sharti tutunze maji. Sasa kama maji tutatumia vibaya leo na kila mmoja atahitaji maji, atajichukulia sheria mkononi kama ambavyo wenzetu wengine wamechukua, hatuwezi kuifikisha Tanzania mpya inayokusudiwa. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tuunge mkono serikali yetu kwa pamoja kwamba ile miradi mikubwa ambayo imekusudiwa na ambayo ina wabaya wengi sana iweze kutimia vizuri kabisa. Na kumekuwa kuna watu wanapeleka taarifa za uongo kabisa kila mahali. Sisi wa Tanzania na viongozi tulioteuliwa na Mheshimiwa Rais hatupo tayari kumdanganya Mheshimiwa Rais kwa taarifa aina yoyote. Taarifa hizi ndizo zenyewe, hata wataalamu wakija wataona. Wamekuja makatibu wa wizara 10 wameona uharibifu huu, na kuna pampu zaidi ya 100 zimefungwa kwenye maji. Mkipita hata ndugu waandishi wa habari mtaona pampu zile lazima nazo ziondoke. Tuangalie namna bora ya kuweza kutumia maji kutoka kwenye mito hii na si namna hii ya kuchana mifereji na kuiba maji yote na kukausha mto huu.
Pia ni afisa wa maji bonde la Rufiji, ambao majukumu yetu ni kusimamia rasilimali za maji katika bonde lote la Rufiji na eneo la Usangu likiwa mojawapo. Eneo la Usangu liko kwenye bonde la mto Ruaha Mkuu ambao ni mto muhimu kwa taifa. Mto huu unapita kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha, lakini unapita kwenye eneo la Ihefu, unazalisha umeme kwenye vituo vya Mtera, unazalisha umeme kwenye kituo cha Kidatu, lakini mwisho maji hayo yakitoka Kidatu ndio yanayokwenda kujiunga kwenye mto Rufiji eneo la Stiegler's. Na mchango wa mto Ruaha ni 15% ya maji yote yanayohitajika kuingia Stiegler's. Sasa mto huu wa Mbarali umbali mdogo kutoka hapa utaanza kuitwa mto Great Ruaha, na ni baada ya mto mmoja ambao unaitwa Kimani utakapoungana tu na huu sasa unaanza kuitwa mto Great Ruaha ukiungana na Great Ruaha ile inayopita karibu na Chimala. Sasa mito miwili mikubwa ambayo ni Kimani na Mbarali ndio ina maji mwaka mzima. Kwa hiyo tunapotempa na mto Ruaha, mto Kimani na Mbarali, maana yake tumetempa na Ruaha nzima, na matokeo yake hakuna maji yatakayoweza kuingia kwenye eneo la Ihefu ya kutosha. Eneo la Ihefu litasinyaa, na kama halijajaa lile maji hayawezi kwenda kwenye mto Ruaha mkuu. Kwa maana hiyo maji hayawezi kuingia Mtera. Kwa maana hiyo huwezi kupata umeme wa kutosha Mtera na huwezi kupata umeme wa kutosha Kidatu, na gridi ya taifa yote inaumia. Lakini kimsingi maji yanatumika kiuwiano katika matumizi yake kisekta, na Bodi ya Maji ya Bonde la Rufiji ndiyo yenye mamlaka kisheria ya kutoa vibali vya matumizi ya maji kwa sekta tofauti tofauti. Kwa eneo la Usangu matumizi makubwa yako kwenye kilimo cha umwagiliaji, na tunayo mabanio yaliyoboreshwa na yasiyoboreshwa yasiyopungua 100 kwenye eneo la Usangu, lakini pia yako mabanio ambayo hayapo kisheria, na mojawapo ni hili hapa. Na banio hili limeendelea kupigiwa kelele, kujengwa kuanzia miaka hiyo ya nyuma, na halikupata kupewa kibali kwa sababu nyingi. Moja, kwanza kimsingi kitaalamu, huwezi kuchukua maji kwenye kona kiasi hiki. Hii inauruhusu mto utakapokuwa na nguvu kuondoka kabisa kwenye mkondo wake na kwenda kwenye huo mfereji, na huo mfereji kugeuka kuwa mto badala ya kuwa mfereji. La pili, hata ukienda kwenye Kwenye undani wa ombi lililotakiwa kuombwa la maji hapa, liliombwa la hekta 2000 ambalo hekta 1000 ambayo ni sawa na lita 200,000. Leo maji yanayokwenda huko panalimwa zaidi ya hekta, wenyewe nazo wanasema ni zaidi ya 6,000. Kwa maana kwanza maji yanayochukuliwa ni mengi na bado maji haya hayatoshi kwa sababu ya lile eneo ni kubwa. Kwa hiyo hiyo kwanza ni kosa mojawapo, kuidanganya bodi ili upate kibali kwamba unasema kuna hekta 1000 na kukiwa na hekta 6,000.
Inatokea mfereji ufikiwe kwa mara, maanake hii ni mara ya pili sasa kufikiwa mfereji. Ilifikiwa mara ya kwanza ukaja ukajengwa tena, na kwamba walipewa taarifa na serikali yenyewe kwamba inatakiwa ujengwe tena. Tena sasa hizi unakuja kubomolewa, lakini sasa hatujajua kwamba serikali ipo sahihi, na mimi naafiki kwamba serikali ipo sahihi, isipokuwa labda taarifa za viongozi ambao wanahusika katika mfereji huu.
Okay. Huu mfereji unatumiwa na kina nani?
Mfereji asilimia kubwa unatumika Mnazi, ndio unatumika Mnazi huko chini, na asilimia kubwa mashamba Mbarali inaoongoza kutoa mpunga mwingi ni Mbarali, na wanategemea mfereji huu pekee.
Kwa hiyo labda kufukiwa kwa mfereji huu unaweza ikawa pigo wewe unavyoona kwa wakulima wa maeneo haya.
Kiukweli wakulima wa maeneo haya inaweza ikawa ni pigo kubwa sana, kwa sababu ni kitovu cha chakula ndio kinachotegemewa.
Wewe unapendekeza kitu gani kifanyike?
Nilikuwa napendekeza labda serikali na wananchi labda wafike mwafaka kwamba waoneshe maeneo pengine pa kutengeneza mfereji au waweke muundombinu uliokamilika hapa ili isionekane labda maji mengi yanaenda kule, kwa sababu wanachozuia kwamba maji yaende mtoni. Kwa hiyo labda serikali na wananchi wenyewe ilikuwa labda ikae na viongozi na kujadili kwamba wafanye vipi, kwa sababu hapa tunapojua kwa mfano hapa tutaathirika sana kwa upande huko chini. Kwa mfano huu mpunga tuliobeba unatoka huko chini, na asilimia kubwa ni